Walipofika pale wakamwambia, bwana mheshimiwa, tumekuja kununua chakula. Yusufu akamwambia, hapana, nyie ni wapelelezi wa nchi. Akamwambia askari wakamateni. Mungu akikupa kibali, akikupandisha maeneo, wale watu waliowahi kukunyanyasa zamani, ukikutana nao kwenye utukufu wako, usijifanye unawajua sana, jifanye umewasahau kidogo. Unaelewa? Angaike kidogo kukutafuta. Mheshimiwa, mheshimiwa, na shida na wewe, unapita kidogo. Na shida gani? Mheshimiwa, kama nakukumbuka, mwambie hebu jieleze, tulisoma wapi? Uliniona wapi? Hatujawahi kusali wote Rwanda. Rwanda unajifanya umeisahau. Rwanda, funguka, ongea, ongea, elezea. Rwanda ipi? Rwanda ziko nyingi. Rwanda Mbeya bwana, Mbeya, Mbeya, Mbeya. Iko Tanzania, okay. Angaike. Ndicho alichokifanya Yusufu. Wamefika hapo akamwambia, hapana mheshimiwa, sisi ni watoto wa baba. Akamwambia nyinyi ni wapelelezi nyinyi. Askari kamateni hawa. Biblia inasema aliposema askari kamateni, watoto wale wote wakasogea mbele ya Yusufu, wakamuinamia, wakampigia magoti. Ile ndoto ya kwanza ikatimia, miganda inainama. Ya kwanza ikatimia. Ilipotimia Yusufu akasema hapana, sikubali. Je, nyie wote ni watoto wa baba mmoja? Wakamwambia ndio, si ni watoto wa baba mmoja, tumetoka Uyahudi, tuko hapa kununua chakula. Yusufu akasema hapana, nataka nimuone baba yenu. Je, mko wangapi kwenye familia yenu? Wakamwambia tulizaliwa 12, lakini tumebaki 11. Kuna mmoja alifariki, kumbe ndio yeye. Wakamwambia kuna mmoja alifariki. Yusufu amesimama, mnasema alifariki mmoja, alifariki eh. Kumbe wanayeongea naye ndio huyo anayemwita alifariki. Biblia inasema Yusufu akaingia ndani, akalia machozi sana, alafu akafuta uso, akatoka na sura ya mbuzi. Mnasema amewachenjia. Lakini Yusufu akipiga macho kwenye wale watoto waliopo, wote wapo, akina Rubeni, akina Simeoni, lakini mdogo wake Benjamini hayupo. Yusufu akajua kwa kuwa walitaka kuniua mimi, labda walinikosa, wamemuua mdogo wangu. Akauliza, mnasema kweli nyie wote ni watoto wa baba mmoja? Familia yenu wote ndio nyie mko hapo? Akasema hapana, kuna kamoja hako kamebaki nyumbani, baba akaachi, akaruhusu katoke kwa sababu kaka yake alikufa. Yusufu akasema sasa mtaondoka hapa mpaka aje huyo mdogo wenu na baba yenu nimuone. Biblia inasema wazi, baba yake akapewa taarifa. Kwa hiyo familia nzima ikaondoka nyumbani. Lakini shika hii, kibali alichopewa gerezani ndio kimemweka pale. Ndio maana kibali cha Mungu katika familia. Haleluya. Kwa hiyo baba mtu akapewa taarifa, wakajikusanya familia nzima wanaelekea Misri. Nini? Kuna bwana mmoja anataka tuone wote. Walipofika pale, Yusufu akamwambia, baba, mimi ndio Yusufu, ndugu zangu akina Ruben mlitaka kuniua, mimi ndio Yusufu. Biblia inasema baba na wazazi wake na ndugu wote wakapiga magoti. Ndoto ya pili ikatimia, nyota, mwezi na jua vikamuinamia. Haleluya. Pigieni makofi Yusufu. Haleluya. Pigia makofi Yusufu. Mimi nakwambia ukweli katika jina la Bwana, hata kama wakunyanyase, hata kama wakuonee, ili mradi una kibali cha Mungu, watakutafuta siku yoyote, watakusaka siku yoyote katika jina la Yesu.